Hii ni Bugoma TV. Habari. Habari.
Ndugu waandishi wa habari na ndugu wananchi wote wa mkoa wa Katavi, nimewaita leo kwa ajili ya kutoa taarifa rasmi ya ujio wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye atatembelea mkoa wetu kuanzia tarehe 12 ya mwezi wa saba mpaka tarehe 15 mwezi wa saba mwaka 2024. Kama mnavyofahamu ndugu wananchi kwamba tumekuwa na maadhimisho ya wiki ya wazazi kitaifa hapa mkoani kwetu Katavi kuanzia tarehe 8 na hitimisho lake itakuwa ni tarehe 13 mwezi wa saba mwaka 2024. Kwa hiyo pamoja na adhimisho hilo la wiki ya wazazi kitaifa mkoani kwetu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa atafika katika kilele cha siku ya wazazi ambacho kitafanyika tarehe 13 ya mwezi wa saba mwaka 2024. Lakini pamoja na hayo, baada ya hapo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan atakuwa na ziara ya kiserikali na ziara hiyo itakuwa ni kama ifuatavyo. Tarehe 12 Julai mwaka 2024 atawasili katika mkoa wetu wa Katavi na kupokelewa katika uwanja wa ndege wa Mpanda. Na mara baada ya kupokelewa katika uwanja wa ndege wa Mpanda atakagua maendeleo ya ujenzi wa jengo la abiria katika uwanja wa ndege wa Mpanda. Tarehe 13 Julai 2024 Mheshimiwa Rais atakuwa mgeni rasmi katika kilele cha wiki ya wazazi ambapo utafanyika mkutano wa hadhara katika viwanja vya Azimio. Shughuli zitakazofanyika katika viwanja vya Azimio ni pamoja na kufanya ufungaji rasmi wa wiki ya wazazi, lakini pia kufanya mkutano wa hadhara wa kiserikali kwa maana ya kuzungumza na wananchi wote wa mkoa wa Katavi. Na mara baada ya kumaliza shughuli za uwanja wa Azimio, Mheshimiwa Rais atakagua maendeleo ya ujenzi wa kituo cha kupozea umeme kilichopo Mlele katika mradi wa ujenzi wa gridi ya taifa inayotokea Tabora kuelekea mkoani kwetu Katavi. Itakapofika tarehe 14 Julai mwaka 2024, Mheshimiwa Rais ataanza na mradi wa kufungua jengo jipya la ofisi ya kamanda wa polisi mkoa wa Katavi na vile vile atafanya uzinduzi wa maghala ya kutunzia mazao mbalimbali katika eneo la Mpanda Hoteli chini ya taasisi yetu ya NFRA. Na baada ya hapo vile vile atazindua bandari ya Karema. Tarehe 15 Julai 2024 Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ataweza kukagua maendeleo ya ujenzi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Katavi, na baada ya hapo atafanya mkutano wa ndani wa majumuisho na viongozi mbalimbali ndani ya mkoa wetu, ambapo baadaye ataondoka kuelekea mkoani Rukwa na atasalimiana na wananchi wa eneo la Kibaoni. Kwa maana hiyo, nitoe wito kwa wananchi wote wa mkoa wa Katavi kama ifuatavyo. Jambo la kwanza, kuendelea kutunza amani, usalama pamoja na umoja na mshikamano pamoja na upendo kwa wageni wetu wote ndani ya mkoa wetu wa Katavi kwa kipindi hiki chote ambacho tumekuwa na ugeni mkubwa. Lakini jambo la pili, niwaombe sana wananchi wote wa mkoa wa Katavi kujitokeza kwa wingi katika maeneo yote ambayo Mheshimiwa Rais atatembelea. Eneo la kwanza ni eneo la mapokezi, uwanja wa ndege wa Mpanda, lakini na maeneo mengine yote ambako atakwenda kufungua miradi, kuzindua miradi na kukagua miradi. Tunaomba pia wananchi wajitokeze kwa wingi, na tunaomba pia wananchi wajitokeze kwa wingi sana siku ya tarehe 13 ya mwezi Julai mwaka 2024 saa 12 asubuhi katika viwanja vya Azimio kwa ajili ya mkutano wa hadhara ambapo pia kama nilivyotangulia kueleza kutakuwa pia na uhitimishaji wa juma la wiki ya wazazi. Niwaombe pia wananchi katika maeneo yote hayo watakayojitokeza waendelee kuonyesha heshima, waendelee kuonyesha utii kwa viongozi wetu na hasa kiongozi wetu mkuu wa nchi, waendelee kuonyesha shukurani ya hali ya juu, waendelee kuonyesha furaha, waendelee kuonyesha bashasha na kuendelea Kumshukuru Mheshimiwa Rais, kwani Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana ya maendeleo katika mkoa wetu wa Katavi. Naomba nisisitize tena, tarehe 13 Julai ya mwaka 2024 katika viwanja vya Azimio vilivyopo Mpanda mjini, wananchi wafike kwa wingi sana kumlaki na kuzungumza na Mheshimiwa Rais katika mkutano wa hadhara ambao pia utajumuisha na ufungaji wa wiki ya wazazi kitaifa katika mkoa wetu. Nitumie pia nafasi hii kuendelea kuwashukuru sana wananchi wa mkoa wa Katavi kwa ushirikiano wao mkubwa ambao wameendelea kuutoa tunapopata ziara za viongozi mbalimbali wa kitaifa ndani ya mkoa wetu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza na karibuni sana.
Hii ni Bugoma TV. Habari.